Kuna watu wameruhusu vitu vipate uhalali. Kuna watu wameruhusu magonjwa yapate uhalali. Kuna watu wameruhusu maisha magumu yapate uhalali katika maisha yao. Wameshindwa kumruhusu Roho Mtakatifu apate uhalali ndani ya maisha yao ili watatuliwe hivyo vitu. Umeruhusu uzinzi upate uhalali katika maisha yako. Umeruhusu ulevi, uvutaji bangi upate uhalali katika maisha yako. Ukipata uhalali, kile kitu kinachopata uhalali katika maisha yako ujuage kinakuongoza hicho kitu. Ili utoke huko, lazima umruhusu Roho Mtakatifu aingie ndani yako apate uhalali, akutoe huko ili uje upande wa huku, upande wa Yesu Kristo, upande wa mwana wa Mungu Yesu Kristo. Lazima utoke huko kupitia uhalali wa Roho Mtakatifu na kuomba toba na kuungama mbele za Yesu Kristo. Unapokea Roho Mtakatifu, huyo Roho Mtakatifu atapata uhalali ndani yako, anakubadilisha, unaingia katika mwana wa pendo la Mungu Yesu Kristo. Barikiwa sana.